Hii taasisi yako iliyokuwa kwenye mkoa wako huo, kwa mwaka jana ndio ilofanya ukiondoa Afrika Kusini, ndio ilofanya upasuaji kwa idadi kubwa ya wagonjwa 1352 kuliko hospitali yoyote katika bara letu hili la Afrika. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Jengo linalokutizama mbele hapo ni kuna watu wazima limejaa na lenyewe. Huku toka tumefungua, ambao Mheshimiwa Rais atakuja kufungua baadaye, kuna kifaa viwili vitatu vinasubiriwa. Tulipofungua tu wodi zote zimejaa. Sasa ukubwa huu wa tatizo ukoje, Mheshimiwa? Katika kila watoto 100 mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Sasa nitakupa takwimu za mwaka jana. Mwaka jana Tanzania wamezaliwa watoto milioni 2 kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo asilimia 0.8 mpaka asilimia 1 ya wale watoto wana tatizo la moyo. Na asilimia 25 kati yao ni kwamba katika hatua moja au nyingine ni kwamba lazima watahitaji upasuaji. Kwa mwaka huu peke yake toka tumeanza huu mwaka 2019 tumeshafanya upasuaji wa watoto 144. Watoto 55 tumefungua kifua kabisa na kurekebisha kama ni matundu, mishipa ya damu. Watoto 69 tumefanya kwa kutumia tundu dogo. Tunaposema tundu dogo ni kwamba tunapasua sentimita 2, tunaingia na kifaa na kuziba hilo tundu. Hao mara nyingi tukimfanyia Jumatatu, wiki hiyo hiyo kama hakukutokea kitu, tunawaruhusu kurudi nyumbani. Kutoka mwaka 2015 mpaka 2018 kwa upande wa watoto tu tumeshafanya watoto 1170. Sasa Mheshimiwa, hawa watoto wa mwaka huu peke yake 144 ingechukua serikali miaka mitatu kuwapeleka India, kama unapeleka kwa idadi hiyo ya 100 100 au 50 50. Na mara nyingi sisi hapa hatuzungumzii serikali imeokoa hela kiasi gani. Hawa watoto unawaona mbele yako pale Mheshimiwa, kama hawakufanyiwa upasuaji, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka mmoja, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka wa 5, kuna ambao hawatafikisha birthday yao ya mwaka wa 10. Kwa sababu ni kwamba watafariki katika stage moja au nyingine. Na wale ambao labda wataendelea kuishi, kitu kinachoitwa utoto hawatakiona, kwa sababu hawawezi kukimbia. Wakikimbia wanachoka, wanageuka rangi, wanakuwa blue. Mahudhurio ya shule hayatawezekana kwa sababu Jumatatu shule, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kliniki, yuko kitandani. Kwa walipokuja ndugu zetu hawa wa Samaj Brotherhood, na kwa sababu muda tu haukuruhusu, hawa ni watoto ambao wazazi wao wana hali ya chini kabisa, hawawezi kumudu kulipia gharama Tanzania, kwa sababu kuna operation hapa za milioni 8, kuna operation za milioni 10. Na kwa nini inakuwa gharama hiyo? Inabidi kununua vifaa, kwa sababu kama hao wenye matundu inabidi kununua kifaa ili ukazibe lile tundu pale. Kwa gharama ni kubwa. Kwa huwa tunachoomba jamii ni kwamba tunaomba watoe milioni 2 tu kwa mtoto, kwa sababu ile gharama inayobakia serikali inafidia. Au tukipata mtu ambaye ametoa msaada donation, tunatumia vile vifaa. Ndio maana ni muhimu sana tunakueleza hili, kwa nini hii jumuiya leo hao watoto waliokaa mstari wa mbele ndio tutaanza kuwafanyia upasuaji, na kila kitu kikienda sawa, kabla ya mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa tumewamaliza wote. Na uzuri wa tatizo la moyo ni kwamba tukishafanya operation ile, tukishaziba, hawa watoto wanarudi katika maisha yao ya kawaida. Kwa unakuwa umeokoa maisha yao, wanarudi kwenye jamii, na ndio hilo taifa la kesho. Kitu kingine kikubwa kwenye kilichotokea kwenye taasisi yetu, tunapokea wagonjwa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sababu hawana hizi huduma. Hizi nchi zote zinazotuzunguka hapa, Rwanda, Burundi, Zambia, sasa hivi Malawi, wote wanategemea taasisi yetu hii. Na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri hili unalifahamu vizuri. Nchi zetu hizi tano zimegawanywa, kila moja imepewa jukumu moja. Sisi Tanzania kwa sababu ya hospitali yetu hii ndio tumepewa Center of Excellence kuwa Tanzania kwa Afrika Mashariki.